Aliitisha kikao, wanabaraza wake wote walikusanyika.
Swali moja likatoka, ni nani aende duniani kumkomboa huyu mwanadamu anayepotea? Kumkomboa huyu mwanadamu anayepotea.
Mungu aliitisha kikao, wanabaraza wake wote walikusanyika.
Swali moja likatoka, ni nani aende duniani kumkomboa huyu mwanadamu anayepotea? Kumkomboa huyu mwanadamu anayepotea. Ndipo Yesu naye kwa huruma zake zote, naye akanyanyuka, akapaza sauti yake kwa Baba yake. Akamwambia, mimi Bwana niko tayari, mimi nitume mimi, kwa hakika nitakwenda. Akamwambia, mimi Bwana niko tayari, mimi nitume mimi, kwa hakika nitakwenda. Ndipo Yesu naye kwa huruma zake zote, naye akanyanyuka, akapaza sauti yake kwa Baba yake. Akamwambia, mimi Bwana niko tayari, mimi nitume mimi, kwa hakika nitakwenda. Akamwambia, mimi Bwana niko tayari, mimi nitume mimi, kwa hakika nitakwenda.
Hivi ni nani ambaye anayeweza kuyatoa maisha yake kwa ajili ya mwingine?
Kwa kibinadamu haiwezekani, yote yawezekana Roho Mtakatifu akiwemo.
Tunajifunza vema kwa utii wake Yesu, alikubali kuyatoa maisha yake ili mimi na wewe tupate kuokoka. Na tuige huko mfano wake Yesu.
Ndipo Yesu naye kwa huruma zake zote, naye akanyanyuka, akapaza sauti yake kwa Baba yake. Akamwambia, mimi Bwana niko tayari, mimi nitume mimi, kwa hakika nitakwenda. Akamwambia, mimi Bwana niko tayari, mimi nitume mimi, kwa hakika nitakwenda. Ndipo Yesu naye kwa huruma zake zote, naye akanyanyuka, akapaza sauti yake kwa Baba yake. Akamwambia, mimi Bwana niko tayari, mimi nitume mimi, kwa hakika nitakwenda. Akamwambia, mimi Bwana niko tayari, mimi nitume mimi, kwa hakika nitakwenda. Ndipo Yesu naye kwa huruma zake zote, naye akanyanyuka, Kwa Baba yake. Kamwambia, mimi Bwana niko tayari, mimi nitume mimi, kwa hakika nitakwenda. Kamwambia, mimi Bwana niko tayari, mimi nitume mimi,